Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover kutoka Jewel Complex na TRM mita 50 utakuwa umefika kanisani. Siku ya kesho tuko na ukombozi. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Tunakualika hapa na ukikuja Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe wa Mungu ambao ulikuwa unaendelea kuhusu upendo. Watu wengi wamekosa upendo. Kitu ambaye kimekosekana kwa watu wengi kwa taifa letu la Kenya, kwa viongozi, ni upendo. Tukiwa na upendo, ndugu zangu, tutakuwa tumeona Mungu, kwa sababu neno linasema ya kwamba Mungu akasema hatuwezi mjua kama hatujajua ndugu zetu. Kwa hivyo tujuane na tupendane ndio tuweze kujua Mungu, na tukijuana na tupendane tutakuwa tumejua Mungu, na Mungu atakutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Unajua hata ukienda pole pole ulimi hawezi fuka. Hawezi kubali ibadili. Soma tumalize.
Pili, mnatamani vitu na kwa vile hamvipati
Mnatamani vitu na kwa vile hamuvipati
mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Good. Mnatamani vitu najua msipati, mnatamani
Kuua na ulimi.
na ulimi. Kwa sababu unatamani kitu fulani na hiyo kitu hujapata, unajaribu mambo yote ya ndio upate. Muongo. Mnatamani na juu mmekosa kupata, mko tayari kuua. Wacha kuua. Hebu muuliza mwenzako, umeua watu wangapi kwa kiroho? Umeua watu. Si, unajua kuua si panga, hata si panga sana. Si panga, ni maneno ya kuharibu. Maneno ya kuharibu. Unaharibia mtu ndoa, unaharibia mtu kazi yake, unaharibia mtu asikae kwa kanisa. Umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Muulize umeua wangapi? Ni wangapi umeua kiroho? Ni wangapi umewaua ukawaambia hata akikaa hapa hatabarikiwa? Ni wangapi umewambia mtu fulani anampiga vita, mtu fulani amemfuga asibarikiwe anatoroka? Ni wangapi umeua wewe muuaji? Leo hata macho hainiangalii. Siku vile nakutana na macho mingi hivi, naona macho inaangalia chini. Na ni mzuri juu itainuka Mungu akikuja. Sema amen. Leo macho hata unaona tu sura hapa. Hapa uioni. Ndio anaangalia mimi aibu inaiki. Hiyo ni mzuri, aibu itoke na ubadilike. Amen. Wacha kuua roho za watu. Wacha kuua watu na maneno ya uongo. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako, sasa tutakuwa watu wazuri.
Tutakuwa
Mwambie leo tutabadilika. Leo tutabadilika wajameni. Mimi sifundishagi vile unataka, nataka kuongea vile nataka ubadilike. Hata ukisikia nimekufinya hiyo kinonda, wacha itoke uzao, lakini utapona. Kuliko nikupake mafuta na unaoza ndani. Mwambie sitaki uoze tena. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Mwambie huku nilete Jesus Winner. Usio ukinipatia mshene yako. Mimi hiyo maneno umekuwa ukinipatia sitaki. Wewe huku nilete. Na kama unilete, nilijua Jesus Winner. Sasa sikuhitaji maneno yako. We, siongee wewe, ongea na huyo. Machoine, mama Machoine, ongea na huyo, mwambie.
Mwambie mguse.
Mwambie hata kama unilete Jesus Winner nilifika na huku sitoki ngwe, niko kwa Baba, na hiyo mshende yako sitaki. Hata ukisikia wananiongea usiniambie. Hata ukisikia wananifuga usiniambie, juu nimejua ni uongo.
Usiniambie. Uongo.
Kuna kasimu hata watu hapa ukiangalia wengine hapa ni weusi masikio, mausi ni black. Juu simu na shida hapa. Hey, ikibaliza ting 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 hapa imekuwa black. Hata masikio pande moja isikiagi. Ukiona mtu anaweka masikio hapo hivyo karibu na wewe ni moshene. Wapi acha kusikia moshene. Mimi sitaki moshene. Moshene imeharibu nyumba, imeharibu familia mingi, imeharibu ndoa mingi, imeharibu kanisa mingi. Haya, soma soma. Soma.
Mwatamani sana Vitu na kwa vile hamvipati
Mwatamani sana Vitu na kwa vile hamuzipati, mko tayari kuua.
mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati.
Mwatamani sana kupata vitu lakini hamuvipati.
Hivyo mnagombana na kupigana.
Hivyo mnagombana na kupigana. Hamuvipati. Kwa hivyo mnagombana na kupigana. Sema kugombana na kupigana.
Kugombana na kuchocheana.
Mwambie hata kama tutakosa hatutapigana tena. Mwambie hatupigani tena.
Hatupigani tena.
Mwambie wewe hata nikikosa wachana na mimi. Hata nikikosa mzee wachana na mimi.
Yes, hiyo.
Hata ukikosa mzee mwambie wachana na mimi.
Yachana.
Hata ukikosa mtoto wachana na mimi. Hata ukikosa mzee wachana na mimi. Ukikosa mzee wachana na mimi. Mwambie wachana na mimi. Nani amekuandika ujuage miaka yako? Muulize nani amekuandika? Hata miaka yako unajuaga. Nani alikuambia unaambiaga watu mimi ni mzee siwezi olewa?
Hapo hapo hapo, rudia hapo. Hapo umegusa.
Kuna hapo wanachochea. Hata wewe uko na huyo, hata unataka kai, hata kijana unaoa huyo na unajua kwa miaka ngapi? Tate ngapi? Huyo ni mama yako. Na ajui ni shida imekukula, anakushoshea. Hiyo ni kuua. Sema hiyo ni kuua. Hiyo ni kuua. Na unaenda kuharibia wengine kazi. Wanafutwa kazi. Hiyo ni kuua. Si ndio? Si umechukua jasho ya mtu. Hakuna paga na hiyo. Hiyo ndio kwa sabaya. Soma pastor.
Hampati kile mnachotaka
Hampati kile mnachotaka.
kwa sababu hamkiombi kwa Mungu.
Kwa sababu
Hamkiombi kwa Mungu.
hamkiombi.
Kwa Mungu.
Basi niliwaambia ile maombi mnaombaga ya fitina na uchochezi na ya kufuga hamwezi mkapata. Jua muombi kwa Mungu. Kumbe kuna maombi naombaga iendage kwa Mungu. Hiyo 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 hiyo. Sema hiyo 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 unaombaga. Mwambie hiyo unaombaga hiyo haiendagi kwa Baba. Hiyo inaendaga kwa mawingu. Sema haiendagi kwa Baba. Na umwambie na mgoga hivi, mwambie daddy. Wewe mwambie. Mwambie unajua kwa nini haupatagi wewe? Kwa sababu unaombaga maombi vibaya.
Sababu
Unaombaga uombagi kwa Baba.
yes.
Unaombaga baba mwingine. Hiyo maombi yako haifikagi huko. Sasa badilisha hiyo mwenendo.
Haifikagi.
Omba maombi mazuri.
Yes. Maombi mazuri.
Haya, sema sema. Sema.
Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba hamupati kwa sababu munaomba kwa nia mbaya. Sema nia mbaya.
Nia mbaya.
Hiyo ulimi naomba nia.
Mbaya.
Sema nia mbaya.
Nia baya.
Nia mbaya.
Mwambie maombi unaomba na nia mbaya.
Yes.
Ndio.
Unaombea mwenzako maombi mabaya.
Mabaya.
Unamwombea asibarikiwe.
Ndio.
Unaomba asipate kazi, asipate gari, asikae nyumba mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
Sema hiyo huwezi barikiwa.
Hawezi barikiwa.
Nia mbaya.
Na hii ndio inafanya tunakaa hapa tukiombea watu waolewe haolewi.
Kweli kweli. Na anamwombea mabaya.
Hebu rudia hiyo mstari tena, Pastor Mathenge.
Rudia.
Rudia wasikie. Soma hapo. Mwambie Pastor Mathenge.
Gusa.
Soma.
Gusa.
Tena mnapoomba
Tena. Unapo sema hapo kama useme wanapoomba, sema unapoomba wewe.
Unapoomba wewe
hampati.
Haupati, sema Pastor Mathenge.
Tena unapoomba
Unapoomba wewe mweke, unapoomba.
gusa.
Unapoomba wewe
Unapoomba
haupati.
hata asha wekelea. Kila mtu hata ule anasemaga ni very special. There's no special in Jesus Winner. No special here.
ndio. Gusa, wekelea.
Tukifika mbinguni tutakuwa special. Mwambie wewe unapoomba, soma.
Unapoomba
Soma pastor.
tena unapoomba
Tena unapoomba
Omba
haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya ili
haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya ili
ili utosheleshe
utosheleze tamaa yako mbaya.
utoshereke tamaa yako mbaya. Utoshereke tamaa yako.
baya.
Sema baya.
Mbaya.
Mwambie hiyo ni baya.
Hiyo ni baya.
Hey.
Ambia huyo mwingine
Shereshe mahitaji yao, lakini hawabarikiwi.
Ndio. Yes.
Sema ishindwe.
Shindwe.
Muulize kwa nini ubarikiwi?
Kwa nini ubarikiwi?
Kwa nini unaahidiwa na upati?
Ndio, muulize.
Kwa nini umeishi hapa na ubadilikiwi? Mwambie ni moshene
Ni
Ndio.
na maombi baya ya tamaa zako.
moshene na maombi mbaya.
Sema ya tamaa zako.
Tamaa zako.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Tamaa mbaya. Kujitosheleza.
Ate oi.
Eni.
Huyo anauga oi. That's the truth.
Ndio.
Yaani.
Kile kinakosa tubarikiwe. Tunaomba na tamaa baya.
Mbaya.
Tutoshereshe mili yetu.
Ndio.
Ndio.
Hebu rudi hapo baba.
Rudia.
Rudia.
Shika jirani yako kwa kichwa.
Rudia na ushike hiyo jirani yako. Mushike, mushike. No special, no special. No special Jesus winner. Ah, mwambie leo tumekamatwa.
Ndio.
Mwambie leo tumeshikwa.
Leo tumeshikwa.
Mwambie leo nasikia ubaya juu nimeguswa mahali sitakagi niguswe.
Yes. Ndio.
Mwambie nimeguswa.
Nimeguswa.
Nimeguswa roho.
Nimeguswa.
Imekanyagwa leo.
Ndio.
Yes.
Mwambie nitabadilika. Na nisipobadilika
Nitabadilika.
Na isipobadilika
Nisipobadilika.
jehanamu.
jahannam. Ndio.
Kama unajua uliomba maombi mabaya, tupa mate chini.
Ndio, ndio, ndio. Tupa hiyo mate.
Tupa, tupa, tupa.
Tupa hiyo.
Tupa. Sema ishindwe hiyo. Sema itoke leo.
Shindwe hiyo. Toke leo.
Sema itoke leo.
Itoke leo.
Nimewaangalia wametupa wote. Hebu sema hata kama unajua hukuomba sana, fanya hivi. Hiyo maombi baya nimeikataa, imefanya nikose kubarikiwa. Fanya hichi. Shindwe. Tupa, tupa, tupa. Tupa mate. Tupa. Good.
Tupa.
Dotue. Hata kusema tu na mdomo, Mungu wake usikubali aolewe mbele yangu. Hiyo peke yake. Hiyo ni maombi baya. Sema ni baya.
Mbaya.
Sema ni baya.
Mbaya.
Mbaya.
Sema ni baya.
Ni mbaya.
Usipobadilika wewe ukaponyee nyumbani.
Eni.
Ndio.
Eni.
Hii kanisa ni Mungu alileta munyorochwe.
B.
Sema amen.
Amen.
Mwambie sitasabasa, sitasabasa,
Sasa.
Ndio.
sitasabasa tena.
Ndio.
Mwambie mimi sisabasi tena.
Ndio.
Sisabasi tena.
Ndio.
Ambia watu yako wale unaambiaga mshene, enda pale waambie, enda amuka, amuka. Amuka, waambie sitaki mshene. Waambie.
Eni.
Waambie sitaki mshene. Ndio, ambia marafiki zako. Waambie, good, unaona? Vile nakulaga mshene, unaona?
Ndio.
Wanajuana. Waswahili hujuana vireba. Wanajuana. Ah, ni neno, ni neno, sio mimi.
Ndio.
Ni neno.
Ndio.
Inapenya, inapenya, inapenya.
Ndio.
Inapenya.
Inabadilisha.
Eni. Muona vile mtabarikiwa mkikaa laini.
Watu watafunguliwa.
Eni.
Mshene ikiisha tuache kupigana maombi baya. Mambo itakuwa mazuri.
Tutabarikiwa.
Hata ukiona dada yako akitoa ushuhuda, kwanza hiyo ni baya, au upigagi makofi. Kwanza mwambie wewe upigagi makofi.
Ndio.
Unakuwa na ubaya mwingi sana wewe.
Ndio.
Yes.
Ushuhuda ikitolewa haupigagi makofi.
Ndio.
Sema upigagi makofi.
Makofi.
Mwambie toa hiyo kiwaru.
Mwambie, ambie mwingine.
Toa hiyo kiwaru. Toa, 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 toa.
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 Mwambie, mwambie. Mwambie.
Toa.
Mwambie, mwambie, ambie huyo mwingine.
Toa.
Mwambie huyo mwingine.
Hiyo kiroho.
Toa.
Toa hiyo kiviazi, toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa hiyo kiviazi.
Toa.
Toa yote.
Toa yote.
Ambia huyo mwingine ishe kabisa. Mwambie ishe kabisa.
Yes.
Mwambie ishe.
Ishe.
Hiyo kemoshene ishe.
Ishe. Eni.
Kiradra, ishe. Mwambie ishe.
Ishe.
Kiburoka. Hatuwezi kaa bila mshene. Pesa inaisha kwa mshene. Mshene ndio mingi. Hata simu yako ile message iko pale ni ya mshene. Ya aibu.
Iko hata hajatoa.
Sema aibu. Sema aibu.
Ndio.
Aibu na Kiswahili ni rahisi, lakini ukisema shame on you ni mbaya. Hiyo ni Kiingereza. Shame on. Haya.
Tena nirudie.
Hapo hiyo mstari peke yake.
Tena mnapoomba haupati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya.
Tena mnapoomba haupati kwa sababu unaomba kwa nia mbaya. Endelea.
Mnaomba ili upate kutosheleza
Mnaomba ili upate kutoshelesha tamaa zako mbaya.
tamaa za.
Endelea.
Nyinyi ni watu, wewe ni mtu usiye na uaminifu
Nyinyi ni watu. Wewe ni mtu usiye na uaminifu kama mzizi malaya.
kama mzinzi.
Aha, niliwaambia.
Je,
Ni mimi nimesema, imesema malaya. Wewe ni mzizi, ni kama mzizi malaya. Yaani wakati unapiga mshene unachochea. Pastor Rafa yako inasema nini? Hebu soma, unajua zote asiongee Kiswahili moja. Wewe ni mzizi. Imagine Mungu anakuita malaya.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi.
Nyinyi ni watu msio na uaminifu kama wazinzi, kama malaya. Unajua malaya hakuna, sio mwaminifu. Leo atatoka hapa ingie kwa, kesho aende kwa huu, kesho kutwa aende kwa huu.
Kwa ule
Sasa wewe hiyo mdomo imekufanya uwe kama, imagine Mungu anakuita hivyo. Sema oi, nimejihurumia.
oi, nimejihurumia,
Kumbe niko kanisani na niko malaya.
kumbe niko kanisani.
Mungu anisamehe. Asema Mungu anisamehe. Sema hivyo. Kwa nini unalia? Imekuguza? Amekuletea mshene. Sasa naye umeongea. Sasa imekaikia mshene. Sasa unalia juu ya mshene. Wacha itoke leo mshene. Leo itoke mshene ito.
Toke.
Ambia mwenzako mshene leo itoke.
Mchene itoke.
Mshene leo itoke. Kama kuna kitu imeharibu kila mahali ni mshene.
Mchene.
Na si wa mama, hata wazee. Nimekutana na wazee wako na mche ya uongo. Anaongea kitu inakaa ya ukweli kabisa. Inakaa kama ya ukweli kabisa. Haya, soma. Umemaliza? Ndani tumalize.
tuende mstari wa 4. Je, haujui kwamba kuwa rafiki na ulimwengu ni kuwa adui wa Mungu?
Je, haujui kwamba kuwa urafiki na ulimwengu ni kuwa adui ya Mungu? Kile kinafanya tunapiga moshene ni tukitafuta urafiki ya watu. Ndio watu wakupende, watu wajiweke ni mzuri, juu unaibiaga siri, unabiaga mambo matamu na ni ya uongo. Naye Biblia inasema yoyote anayetafuta urafiki na ulimwengu ni adui wa Mungu. Ambia mwenzako wewe ni adui wa Mungu. Mwambie ni adui wa Mungu. Watu wengi utafuta maneno. Sasa mimi najipendeza. Najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, najipendeza kwa huyu, ndio mimi niwe mzuri. Hata pastor mmoja anaweza hubiri neno ndio nikufurahishe. Mimi sikufurahishi, wacha ikukate, ikukate. Ikutengeneze. Mimi I'm not there. I'm not there. I'm not a doctor. I am a pastor to give the word of God. And the word of God will change you from today. Amen. Amen.
Amen.
Ubadilike.
Ndio.
Uache maneno ya kujitafutia urafiki na watu. Tafuta urafiki na Mungu.
Amen.
Kile kinafanya tukosane na Mungu kwa sababu tumejitengenezea maneno ya uongo tupendwe na watu. Naye Mungu anaondoa. Mimi wacha niwaambie, mimi hata sitaki munipende, hata mnisinipende, hata mjakuja hapa juu ya kunipenda kwa sababu ya kile Mungu amenipatia. Ikienda hamutanipenda. Kwanza ukitaka kujua umeanguka ni hawa watu. Ni hawa watu. Kwa hivyo mimi kile nataka ni wewe ukuje upate uzima wa milele. Ni wewe ubarikiwe ukae maisha mazuri. Imagine sasa umetupa muda mrefu na mchene, Mungu anaona wewe ni malaya. Imagine, imagine, imagine. Na vile umeharibu watu wengi na mchene, na vile umeingia kwa nyumba za watu na mchene. Hata githeri kuragi jai kula githeri, na vile iko mzuri, iko na iron kwa mwili. Unakulaga tu ile kaugali haraka haraka na kamuchere haraka haraka ya kuchemushwa juu ya mchene. Hata chapati hujai tengenezea watoto wa kule chapati, wanakulaga tu sikukuu ikifika juu ya mchene. Chekeni tu. Chekeni tu. Lakini tukibadilika itakuwa mzuri. Amen. Salimia mwenzako mwambie, leo kumethoka.
Leko.
Leo ni kumbaya. Mwambie leo hatusheki. Leo tumedugwa na tumedugika. Mwambie leo tutapona. Leo tutapona. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda.
Kuna huyu mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa miaka 4 bila mtoto, na tulipomuombea, unakumbuka last week kulikuwa na mama alipata watoto watatu baada ya miaka 4. Sasa kuna mama mwingine baada ya miaka 4 amepata mapasha watoto wawili. Hii ni kazi Mungu ambaye anatenda hapa Jesus Winner. Ni Mungu wa ishara, ni Mungu wa ajabu. Kuja hapa na Mungu atakutendea kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi naitwa Mukami, rafiki yangu anaitwa Mary. Tulikuja hapa, alikuwa na kansa, alikuwa ameambiwa na daktari hawezi pata watoto, lakini Mungu amebariki, amepata watoto wawili, ndio nimesema nikuje nimlete leo. Asanteni.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Mary, nililetwa hapa na huyu rafiki yangu nikiwa mgonjwa, nikaombewa. Sasa Mungu amenibariki na watoto, nashukuru sana. Nilikuwa na kansa ya
Kansa ya wapi?
ilikuwa inaitwa lymphoma.
Kansa inaitwa nini?
Lymphoma.
Ehe. Sasa daktari walikuwa wamekuambia.
Siwezi pata mtoto, siwezi pona.
Ehe.
Na sasa sina shida yoyote.
Sasa unaambia Mungu namna gani?
Naambia Mungu asanti, nimekuja kurudisha shukurani leo.
Mtazamaji wangu, kuna jambo lingine nataka nikuletee mtoto. Huyu mtoto alienda na wazazi wake kusalimia wazazi. Alipoenda pale akatupiwa pepo, na ile pepo alitupiwa ilikuwa ni dudu ambayo ilikuwa hapa kwa tumbo. Na alipoletwa hapa tukamuombea, kumuombea ile kitu ikapasuka, kwa sababu mtoto hakuwa analala, alikuwa analia, hakuwa na amani kwa sababu hiyo kitu alikuwa ametupiwa imuue. Na baada ya kumuombea dakika chache tu mama yake akaona kitu imepasuka na ikatoa hiyo mdudu hapa hapa tu kwa kanisa, na hiyo dudu ndio hii. Sasa uone ya kwamba shetani anafanya kazi yake, lakini kuna Mungu ako juu ya shetani na vitu vyote, ambaye ana ukombozi na anatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Nimeikataa.
Yes.
Huyu mtoto alipelekwa ushago akagojeka.
Yes.
Wacha baba ujio shuku baba ifike mwisho.
Yes.
In Jesus name I pray, amen. Kapatia mafuta ukapake. Sasa mambo ni aje? Jetero ile kamano. Unajua kijaliwa ukikaba anajua lugha gani? Kiswahili atapona. Hebu angalieni. Alienda kwao nyumbani. Nyumbani ushago. Sasa wakati ameletwa nimemuombea, hapa ilikuwa imefura. Nikasema apatiwe mafuta kupaka, imeanza kutoa wadudu. Wadudu wako hai. Si ukuja uone mdudu inatembea. Weka mzuri. Angalia, angalia, angalia. Mdudu anatoka hapa kwa tumbo. Na imetoka ikaasha kinoda sasa. He, he. Kumbe ushai iko. Hata nimeogopa. Angalieni, imetoka hapo. Na kilikuwa kimefura hivi. Gai, gai, gai. Utoka na wadudu ukiwa mzima. Na ule moyo. Gai. Inatoka hapo.
Inatoka na imetoka hiyo moja tu, ilianza kufura kakitu kandogo.
Gapi? Yeah?
Ilianza kufura kakitu kandogo vyenye tulitoka nyumbani kama kapimbo kandogo. Sasa ndio vyenye
Sasa imetoka dudu. Wa jamani, kado mate, si mtu ataoza akiwa uhai. Amepaka tu anointing ikapasuka. Haya, haya. My friend. Baba, naombea kijana Jehova Mungu wa Israeli.
Yes.
Usikubali uchawi imfuate tena.
Yes, Jesus.
Baba, nimekataa hiyo maagano.
Ishindwe.
Nimekataa nguvu zote za giza.
Zishindwe.
Baba, koboi mtoto.
Komboe sasa.
Mkoboe sasa.
Komboe sasa.
Mkoboe sasa.
Komboe sasa.
Hiyo kitu ishe Bwana majeshi.
Ishe sasa.
Na hiyo wadudu nimeikataa kwa huyu kijana.
Ifike mwisho.
In Jesus name I pray. Sasa wewe ni rafiki yangu nimekuombea utapona. Unaitwa nani?
Edward Mwai.
Edward Mwai. Bas, acha nione hapo, acha niombee hapo sasa. Acha niombee hapo tena. Lete mafuta. Baba, naombea mafuta.
Yes.
Hiyo wadudu wasitoke tena.
Yes.
Ikauke.
Jesus.
Jesus name. Shika. Umepona sasa. He, he, he.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Hilda ama Mama Endu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu mtoto tangu akiwa na miezi 3 amekuwa akingonjeka, anakunywa mandawa, anamaliza siku 2 anarudi kwa ule ugonjwa tena. Amekuwa akingonjeka, mwezi wa 8 tukaenda nyumbani. Sasa hiyo ndio ilikuwa ya kuchangaza juu vyenye tulitoka nyumbani, Alingonjeka kitu hapa chini, hatukuwa tunajua ni nini. After wiki 2 nikamleta hapa kama imefura sana.
Ndio.
Yenye nilikuja akaombewa na nikapewa mafuta niende nikampake. Kufika kwa kiti nikampaka na nikaenda huko nyuma kumchange. Yenye nilienda kumchange kumlalisha, nikaona hapo palikuwa pamefura, kuna kitu ina move hapo ndani. Vile nilifinya tu kidogo, kuna kitu iliruka, nikaweka kwa karatasi nikaleta hapa. Kuna mdudu ilitoka hapo kwa tumbo yake.
Dudu.
Ilikuwa kubwa sana, nadhani mnakumbuka hiyo siku.
Tunakumbuka.
Mungu apokee sifa. Kutoka hiyo siku hajawahi ngonjeka tena, hata hiyo kufungana alikuwa anafungana kutoka hiyo time yote, na kifua na nini, hiyo yote imeisha. Mungu apokee sifa na shukurani.
Amen.
Hiyo ingine tulikuwa tunapitia maisha magumu, lakini kupitia kwa hii kanisa na watumishi wa hii kanisa tumeona Mungu, maisha imeanza kubadilika. Tunashukuru Mungu.
Sifa zote
na shukurani zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu ametenda. Nataka sana niombe na wewe, na kabla sijaomba na wewe nakualika hapa kwetu kesho tuko na ukombozi, kuja mapema na Mungu aenda kukubariki na kutenda mema. Jumanne na Jumatatu tutakuwa na huduma kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Ukikuja Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Mungu, naombea watoto wako wale wamepagawa na mapepo na nguvu za giza, wale wa mama hawana watoto, Baba ukapatia watoto. Kuna watu wamefungwa magerezani, Baba ukawafungua. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, Baba ukalete urejesho, ukalete baraka na ukalete umoja katika viongozi wetu. Tunaomba kila mmoja Baba akaweza kuona mkono wako, na Baba ukiwatendea, jina lako litatukuzwa, jina lako litainuliwa, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na hata tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.